Kabla hatujaenda mbali, wacha tusikize maoni kutoka wakazi wa Nakuru, watueleze ni yepi wako nazo ama nayo ya kusema kuhusiana na hoja hili. Utafika hapa na utueleze. Simama hapa. Utaanza kwa majina na utueleze maoni yako kama mwenyekiti wa bunge la wananchi hapa Nakuru.
I'm very much glad. My grade is beyond my natural resources to talk about the Gachagua impeachment. Gachagua impeachment should not uphold the circumstances because the threshold has not been met. The threshold has not been met.
When you say the threshold has not been met, what do you mean?
The threshold must meet the all accusers over acts must be proved beyond reasonable doubts. Beyond reasonable, because these people were voted into government by all the 3 million or 7 million people. But if it's 200 people or 100 people should impeach these people, it is very much unpopular. It's not been. Tunasema kama makanga maenda, conductor aende na makanika.
Tuliona hapo juzi wakazi ama wananchi walishirikishwa katika walikusanya, walitoa maoni yao kuhusiana na hoja hili la kumbandua. Wewe uliweza kuchangia maoni hayo?
Nilichangua nikasema wananchi walipenda aendelee na kazi, sababu hiyo ilikuwa mambo ya bunge. Bunge is very much the people unpopular and it can be bought like any other person, and we don't want to be anybody to be bought.
Mimi kwa majina Festus Howard. Dosari ambayo imewekewa DP ingemgharimu ajiuzuru ili akaweze kupata nafasi nyingine ya kusimama katika politics wakati ingine, lakini wananchi wengi upande wa wananchi wengi hawajui ni makosa gani, labda wangeelezewa, lakini waliamuka tu asubuhi, wengine wanaambiwa Gachagua must go, lakini mpaka saa hizi wajajua ni kitu gani ambayo inaendelea. Sasa kama dosari zimewekwa juu yake, badala ya kuharibu pesa mingi akinunua majaji ndio wamsimamie kotini, yeye angejiuzuru polepole na aende nyumbani, angepata nafasi nyingine ya kwenda kusimama.
Hii leo tumeona seneti wanajadili mjadala huu pale kwenye bunge. Matarajio yako ni yepi kulingana na yale mambo ambayo tuliona kule bungeni? Uko na matarajio tofauti ama unaona yepi yatatendeka?
Mimi naona mpaka wampandue. Naona mpaka wampandue. Ile kitu inafanya naona mpaka wampandue. Gachagua anakaa ni kana kwamba hana wafuasi ambayo wanamfuata, lakini hii kitu ambayo inafanyika ni UDA na ODM. Hao watu ndio wengi. Obvious watasema wengi wapewe na watambandua. Aendi akipata ile kiwango ya watu ambayo wanamsapoti kwa Senate. Na.
Naam, wacha tusikize kutoka kwa mkazi mwingine pia tueleze maoni yake. Utasimama hapa uanze kwa majina na matarajio yako ni yepi kutokana na mjadala ambao unatarajiwa kufanyika hii leo seneti na hapo kesho.
Kwa majina naitwa Juma Adam. Jambo linalotupatia jambo la kufikiria ni kwamba hawa wawili walichaguliwa pamoja. Hatuelewi, manake raia angetakana pia aelewe ni nini haswa Gachagua amefanya. Sisi hatuelewi vitu inapitishwa huko juu vile inapitishwa. Kwa hivyo tungetaka sana sana isiharakishwe, mwananchi ahusishwe kamili kamili kikamilifu. Kwa mambo ya kuandika ile wanasema petition, ilifanywa haraka sana na hata ile vitu ilikuwa inaandikwa tu kujua ni makosa gani amefanya.
Tumeona ya kwamba ameshtakiwa na makosa 11. Wewe kulingana na hayo makosa ambayo yamewasilishwa unasema haufahamu ama vipi?
Kusema kweli, makosa haifahami. Hii ni shida ambayo imetokea ndani ya nyumba, ni inside, ni makosano ya ndani ya nyumba. Sasa makosano ya ndani ya nyumba hawatasema kila kitu, hata bwana na bibi wakikosana hautajua kabisa ni nini wamekosania. Mtafanya tu kesi, lakini wenyewe wanajua ni nini walikosania pale ndani. So kwa vile nyumba haiwezi kalika, sasa tunaona ni kama mmoja mpaka awache mwingine ndio tupate sasa. Na ni mzuri kwa sababu Gachagua kuna mambo anafaa kutuambia, kuna mambo hatujui sisi kama raia hapa nje, na Gachagua wako na maneno mzuri mzuri, tunataka aseme zaidi. Hajaongea huyu mzee aongee, ni mtu sema ukweli, aseme ukweli yake sasa.
Shukrani. Naam, hayo yamekuwa ni maoni kutoka wakazi wa Nakuru, maoni kinzani.
Na asante sana mwanahabari wetu huyo Ruth Samuel akija moja kwa moja kutoka Nakuru. Hapo mtazamaji, umesikia mawili matatu tu kutokana na wananchi wana